Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba kiongozi wa maandamano Bangladeshi amehofia usalama wake. Kiongozi wa maandamano ya wanafunzi nchini Bangladeshi Nahid Islam akiwa katika kitanda hospitalini baada ya kupigwa, kujeruhiwa na kutishwa na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi, amesema kwamba anahofia juu ya usalama wa maisha yake. Mhitimu huyo katika masuala ya sosiolojia mwenye umri wa miaka 26 ameongoza vuguvugu la maandamano ya wanafunzi dhidi ya pendeleo la nafasi za ajira zinazofutwa serikalini na kuzusha maandamano makubwa juma lililopita. Amesema maisha yake yapo hatarini. Kiongozi huyo pamoja na kundi lake ambao waliamua kusitisha maandamano kwa sasa na kwa saa 48 siku ya Jumatatu, ameongeza kwamba hakupendelea kuona umwagikaji wa damu zaidi, mauaji na hata uharibifu wa mali pia. Tabia yake ya kusema kwa upole isiyo ya kawaida miongoni mwa viongozi wa wanafunzi wa Bangladeshi inapingana na uamuzi wake wa dhati wa kusitisha maandamano kwa saa 48. Maandamano hayo dhidi ya upendeleo ambao wakosoaji wanasema kwamba hutuhumiwa kuwanufaisha wafuasi wa chama tawala cha Awami yanatajwa kuwa ni mabaya zaidi, na wataalamu wanasema kwamba yalionyesha hali halisi ya ombwe la ajira linalosababishwa na wasimamizi wa mfumo. Akiwa amevalia bendera ya taifa, Nahidi aliwahamasisha waandamanaji vijana ambao walikadiriwa na wakiimba sifa sifa. Hata hivyo, siku ya Jumamosi asubuhi watu waliojitambulisha kama ni maaskari polisi walivamia kwa kuvunja mlango wa nyumba yake alimokuwa akiishi baada ya yeye kukaidi kutoka nje kutokana na amri ya kutokutoka nje iliyotolewa na serikali. Alijaribu kuwakimbia watu hao lakini hakufanikiwa. Kiongozi huyo wa vuguvugu la maandamano aliambia shirika la habari la AFP kwamba watu hao walimkamata kwa nguvu na kuondoka naye. Watu watano walinishusha kwa nguvu na kunipeleka kwenye gari lao. Nilifunikwa macho na kufungwa pingu. Kwa nini tunafanya hivi? Lengo letu ni nini? Kwa nini hatusitishi maandamano? Anasema ni nani alikuwa nyuma ya vuguvugu hili? Nahidi alisema hayo yalikuwa ni miongoni mwa maswali aliyoulizwa huku akiwa kwenye mateso makali chini ya watu waliojitambulisha kama ni maaskari. Hawakufurahishwa na majibu yangu na ndipo wakati fulani wakaanza kunipiga. Walinipiga na kitu kama chuma na wakati fulani nilipoteza fahamu. Aliongeza kwamba alipopata fahamu alijikuta yupo kando ya barabara mashariki mwa mji mkuu wa Dhaka mapema siku ya Jumapili asubuhi na kufikishwa hospitalini. Nahidi hakupata ajira tangu alipohitimu chuo kikuu cha Dhaka, lakini amekuwa akijihusisha na siasa za wanafunzi na kuendeleza vuguvugu la maandamano dhidi ya fursa za ajira mnamo mwaka wa 2018. Maandamano ya wanafunzi kote mjini Bangladeshi yamepinga upendeleo katika kuajiri wafanyakazi kwenye sekta ya umma yaligeuka na kuwa ghasia mbaya zaidi wiki hii ambazo zimedhihirisha changamoto za ukosefu wa ajira katika taifa hilo la saba kwa wingi wa watu duniani. Waandamanaji wanataka mageuzi pamoja na mfumo wa upendeleo ambao unahifadhi zaidi ya nusu ya kazi zinazotafutwa sana serikalini kwa makundi fulani, ikiwa ni pamoja na wanawake, walemavu na kizazi cha maveterani pamoja na vita vya uhuru vya mwaka 1971. Mahakama Kuu ya Bangladesh mwezi uliopita ilirejesha mgao huo ambao serikali ilifuta mwaka wa 2018. Wanasema makali ya upinzani wa wanafunzi ambao umesababisha vifo vya takribani watu 39 katika mapigano kati ya waandamanaji pamoja na wafuasi wa serikali ni sehemu ya uchumi unaoyumba ambao umeshindwa kutengeneza ajira za kutosha kwa vijana wanaounda zaidi robo ya wakazi. Rashid Ahmadi, profesa katika masomo ya maendeleo katika chuo kikuu cha Dhaka na mwenyekiti wa taasisi za utafiti wa kiuchumi, amesema kwamba mustakabali wa vuguvugu la mageuzi pamoja na upendeleo unahusu usalama au ukosefu wa usalama unaoendelea kuhusu ajira pamoja na mapato miongoni mwa vijana. Kulingana na takwimu za rasmi za kitaifa, wanasema takribani raia mmoja kati ya watano wa Bangladesh kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 hawako kazini wala darasani. Wahitimu katika vyuo vikuu wanakabiliwa na viwango vya juu vya ukosefu wa ajira kuliko wenzao wasio na elimu nzuri, na wahitimu wapatao karibia 650,000 ni miongoni mwao zaidi ya vijana milioni 2 wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka. Wanasema kwamba Maktaba za vyuo vikuu zimejaa wahitimu wachanga wakijiandaa na mitihani wa utumishi wa umma kupambania uhaba wa kazi za serikali zinazoahidiwa usalama wa kazi, mapato mazuri pamoja na heshima. Tukitoka huko Bangladeshi, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani kuruhusu Wakenya kupata fursa za ajira zaidi. Kenya na Ujerumani zitatia saini makubaliano ya Wakenya kupata ajira nchini Ukraine, huku Kenya ikilenga kuimarisha mikakati yake ya kimataifa ili kukabiliana na tatizo la ukosefu mkubwa wa ajira. Taifa la Kenya sawia na mataifa mengine duniani linakabiliwa na changamoto ya kiuchumi, hatua ambayo inaathiri viwango vya ajira miongoni mwa raia wake. Kulingana na takwimu za asasi inayosimamia data za kiserikali ya mwaka 2023, takribani Wakenya milioni 2.97 hawana ajira, zaidi ya nusu ya idadi hii wakiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 20 mpaka 29. Idadi hii inadhihirisha ukosefu mkubwa wa ajira miongoni mwa vijana ambao hasa ni kizazi cha nguvu kazi. Uimarishaji ujuzi. Shadrack Mwandime amesema Kenya itatia saini makubaliano ya usafirishaji wa ajira pamoja na serikali ya Ujerumani, Wizara ya Kitaifa ya Leba ikiendelea na ukaguzi wa ujuzi wa watu takribani 40,000 kupitia mtandao wa mamlaka ya ujasiri wa kitaifa. Wanasema tupo karibuni kutia saini makubaliano ya ajira pamoja na Ujerumani mwezi Septemba. Tumekuwa na awamu mbili za majadiliano, ya kwanza Ujerumani na nyinyi hivi karibuni. Na tunaambiwa viongozi wa dunia wamemiminia sifa Rais Joe Biden. Salamu za pongezi kutoka katika maeneo mbalimbali duniani zinaendelea kumiminika baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutangaza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Pongezi hizo zimetolewa na viongozi mbalimbali akiwemo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ambaye amesema anampongeza rafiki yake Bwana Biden kwa mengi yaliyofanikisha kwa nchi yake, kwa Ulaya na kwa ulimwengu mzima. Kansela wa Ujerumani amesema uamuzi wa Bwana Biden kutogombea unastahili kuheshimiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anneli pia ameupongeza uamuzi wa Rais Bwana Biden wa kusitisha kampeni zake na kujitoa kwenye uchaguzi wa urais. Amesema anaheshimu sana uamuzi wa Rais wa Marekani Bwana Biden aliyeweka maslahi ya nchi yake mbele kuliko maslahi yake binafsi. Waziri Mkuu wa Poland amemsifu Biden kwa kuchukua maamuzi mengi magumu wakati wa utawala wake ambayo yameleta usalama zaidi, anakwambia kati ya nchi yake pamoja na Poland, Marekani pamoja na demokrasia kuimarika ulimwenguni. Rais wa zamani wa Marekani Bwana Barack Obama ambaye Biden alimhudumu kwa mihula miwili kama makamu wake wa rais amesifu utendaji kazi wa kiongozi huyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer amesema kwamba anaheshimu uamuzi wa Bwana Biden kama anaamini kuwa Biden amefanya uamuzi wake kulingana na kile kinachokiamini kwamba ni bora watu wa Marekani.